Maungo yako ni vitu muhimu sana kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Sio lazima kuwaonyesha watu, kujisitiri. Na jambo hili limezungumziwa kwa wanawake, lakini sasa hivi sio kwa wanawake tu, hata kwa vijana au wanaume tunashindwa kuvaa mavazi ya kujisitiri. Kuna vitu vinaitwa don't touch. Kuna vitu vinaitwa yani sijui wanaita nini hiyo? Slim fit. Aye, mlegezo. Haya, kuna vingine mlegezo. Halafu vingine kuna slim fit sijui. Sasa hiyo mpaka eti mtu ukae ndio unavua hiyo nguo jamani. Hiyo don't touch. Wengine watakusalimu kwa lugha zao, kwa sababu kuna watu ambao suruali zao hazigusi chini, watakusalimu kwa lugha zao. Lakini mavazi ya kujisitiri sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume siku hizi. Watu wamevaa vinguo vinabana, ni aibu. Havitusitiri vijana wetu. Chonde chonde. Hebu tuvae mavazi ya kujisitiri, sio kwa wanawake tu, pia hata kwa wavulana. Tuvae mavazi ya kujisitiri ambayo habani, halafu hivyo don't touch hivyo ndio fashion. Lakini unaona tumeambiwaje? Tusifananishe na nini? Na dunia. Ndio hivyo don't touch. Hivi don't touch vinakusaidia nini? Shusha suruali yako vizuri, kiatu chako, au unataka tuonyeshe kiatu chako? Na bahati mbaya au nzuri, siku hizi kuna fashion ya kutovaa socks. Sasa sielewi jamani. Kweli. Mungu atusaidie mambo haya.
Amina.
Mungu atusaidie sana kuhusu mavazi. Sasa kuna maneno magumu sana yametolewa kuhusu mavazi. Unajua unapovaa vazi ambalo halijistiri, ujue kwamba ni kikwazo kwa ndugu yako au ni jaribu kwa ndugu yako. Na mtu analeta kwazo au jaribu, hebu tusome Luka 17:1. Unapoleta hilo kwazo au jaribu, tusome hiyo Luka 17:1.
Luka
17:1.
anasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Unaona hiyo adhabu ya mtu analeta makwazo au mtu analeta majaribu. Zile nguo za kubana zile zinaleta makwazo, zinaleta majaribu. Kweli si kweli? Sasa angalia adhabu yake. Hiyo adhabu ni ya namna gani? Ufungiwe jiwe la kusagia hapa, utumbukizwe baharini. Kuna uhai hapo? Kuna kupona? Ni kama vile unatupwa kuzimu tena. Tunaambiwa kuzimu iko baharini. Sasa huko ndani atakutoa na hilo jiwe la kusagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi gani jambo hili ni nyeti, kwamba tulichukulie maanani, tulichukue wepesi kivile. Ni anasema makwazo hayana budi kuja, ni kama vile majaribu. Majaribu hayana budi, lakini ni ole wake yule analeta ni ile jaribu, ni ole wake yule analeta ile kwazo. Unapaswa ufungwe jiwe la kusagia, utumbukizwe baharini. Hakuna neema kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambapo jambo hili ni nyeti, halipashwi kwa sisi wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri imerudiwa tena kwenye Wakorintho hiyo Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 3. Hebu soma Wakorintho
Wakorinto
wa pili sura ya 6 mstari wa 3.
anasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Amina. Unaona hivi kweli wewe umevaa kidon't touch, umekibanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ana hata huyu kidon't touch kile unambano ule kweli, hata hapo ni kwazo tayari. Kwanza mkwazo. Halafu analaumu sasa nini utumishi wako. Lakini ukivaa mavazi mazuri ambayo kujisitiri, hutalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa jambo hili la mavazi ni muhimu sana ndani ya kanisa tuliangalie kwa namna pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani vijana, mnanipenda? Mnanipenda jamani? Haya sio maneno yangu. Siyatoa kichwani kwangu au kwa kauli zangu. Ni neno la Mungu, vijana wa kike na kiume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bado mnanipenda? Hebu Mungu atusaidie katika hilo. Najua ndio eneo ambalo shetani ana kwa upande wa ametubana. Wakina baba sio sana, mara chache. Labda kwa wakina mama. Wakina mama nao huwa anakwenda na fashion. Lakini mimi kama mimi fashion ni nipeleke wapi? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Wakina mama, mabinti zetu, vijana wetu, tunawapenda mno mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Naomba muwe na amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapenda kutoa mchango wangu kuhusiana na hili swala, lakini nitakwenda kuangalia vitu viwili kuhusiana na mchango ambao ninakwenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili.
Efeso 2
Mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inasema ya kwamba sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu ambazo tuliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kuna kitu kinachoitwa kawaida ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu una tabia zake, ulimwengu una mienendo yake, ulimwengu una kawaida zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tulipokuwa tunaishi kabla ya kuokoka, tulikuwa ni watu ambao tunaendana na namna ambavyo kwa jinsi ulimwengu unavyokuwa unaenenda. Lakini kwa sasa tumeokoka, tumekuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nitakwenda kuangalia swala zima la uvaaji. Wiki iliyopita nilikuwa nimezungumzia kwa upande wa kina mama, lakini leo nataka nigusie kwa upande wa vijana, hususani vijana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa tuvifahamu sisi kama vijana wa kiume ni kwamba sisi ni barua, ni barua inayosomwa na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho mchangiaji wa wiki iliyopita alikizungumzia, mzee wangu wa kanisa, mzee Devi, alizungumzia kuhusiana na tafsiri ya mavazi. Mavazi yanaweza yakatoa tafsiri mbalimbali kwa watu. Yaani jinsi ambavyo ninavyovaa, kabla sijatamka kitu chochote, yale mavazi yanaweza yakajielezea yenyewe, yakatoa tafsiri. Sasa tukiangalia tafsiri ya vijana wa ulimwenguni, namna ambavyo wanavovaa, namna ambavyo wanavonyoa, ukija kuangalia sasa na tafsiri ya vijana ambao wako ndani ya kanisa, unaweza ukakuta ya kwamba hakuna utofauti kati ya vijana ambao tuko ndani ya kanisa na wale vijana wa nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta kijana yuko ndani ya kanisa anavaa mlegezo, katakei. Anavaa kabisa suruali chini ya nini? Chini ya makalio. Unakuta kijana yuko ndani ya kanisa anavaa suruali ambayo imechanika. Na kuna nyingine hapa mzee Nioe amesema kwamba don't touch. Mtu anavaa suruali haigusi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii mienendo ni wakina nani ambao wanaenenda nayo? Ni wale vijana ambao wako duniani, wale watu wa mataifa. Hata pia aina ya unywaji, watu wa duniani wananywaje? Unakuta wananyoa manywele, wanapiga na mawei, madenge makubwa makubwa, maduku wananyoa. Sasa unakuta hivyo hivyo watu wa kanisani nao Wanaenenda kama hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tukija kukusanyika, mtu kijana yule wa kanisani na huyu kijana wa duniani, kunakuwa hamna utofauti kwamba huyu mtu ameokoka, huyu mtu hajaokoka. Kwa hiyo ni lazima tuwe barua kwa ulimwengu. Unajua watu wa mataifa wanatufahamu namna ambavyo inavyotakiwa kwa namna ambavyo tunavyotakiwa tuenende. Kwa mfano, ikatokea mimi nimekwenda nje, nimefanya kitu cha ajabu na watu wanajua kabisa kwamba mimi nimeokoka. Ni lazima waanze kuuliza, hii hadi wewe mtu wa Mungu unafanya hivi? Wanafahamu kabisa mema na wanafahamu nini mabaya. Sasa namna ambavyo tunavyovaa tunakuwa hatuna utofauti na wale. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kitu cha pili, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wangu nimeona ni kwamba havinibariki, lakini wacha nishare. Kuna siku hizi kuna ile tabia ya wanawake kubandika kucha. Unakuta mpendwa ameokoka, yuko kanisani, anabandika makucha marefu kama kashetani fulani hivi. Yaani makucha kabisa ya kutosha. Sasa ile tafsiri ya yale makucha, unajua kwenye zile ibada za kishetani shetani, unajua kwa namna ambavyo wanavomportray, wanavomchora shetani ni mtu ambaye ana makucha, hana mapembe, ana muonekano huo. Sasa wewe mteule unachukua ile fashion ambayo iko kule, na asilimia kubwa ya watu wa dunia ni watu ambao wanaoabudu ibada hizo za kishetani. Kwa hiyo wale wanavyoishi, wanaishi kwa mifumo ya namna ambavyo kama baba yao shetani anavyowataka waweze kufanyaje kuishi. Sasa utakuta mtu wa kanisani anachukua fashion ile ya duniani kule, kisa amemwona tu msanii fulani ambaye huyo msanii yuko katika kikundi fulani cha waabudu shetani. Kwa hiyo anatakiwa avae namna ambavyo inatakiwa amwakilishe shetani. Sasa unakuta mtu wa kanisani naye anaanza kubandika nini? Kucha. Mama kabisa anabandika nini? Kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna swala lingine la kubandika kope. Mungu amekuumba na kope zako hivyo hivyo, ni nzuri kabisa. Lakini unakuta mtu anabandika kope yani ukija wakati mwingine ukianza kumwangalia unakuta kama kapaka fulani hivi, yani haonekani vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule muonekano unakuwa hauna utukufu kwa sisi ambao tumefanyaje? Tumeokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kwenye eneo la kujichubua. Unajua wakati Mungu alipokuwa amemuumba mwanadamu, sawa, wale wazungu akawa amewapaka, amewawekea ngozi nyeupe, akawapa na nywele nzuri za kunyoka. Na sisi wa Afrika akawa ametupa ngozi nzuri nyeusi, alafu akatupaka na kiwi tukawa weusi. Alafu baada ya hapo Mungu akasema kwamba kazi yangu ni njema. Mungu akajivunia kwa kile ambacho alichokifanya. Sasa utakuta kabisa mpendwa ameokoka na anamwamini kabisa Mungu, lakini unakuta anaenda kununua mkorogo dukani ili abadilishe ngozi yake ifanane na wale wazungu. Tafsiri yake ni kwamba anakosoana na Mungu. Yaani Mungu ameshakuumba, anasema kwamba kazi yangu ni njema, lakini wewe unaanza kujiuliza, kwa nini Mungu umeniumba hivi? Ngoja nijichubue. Kwa nini Mungu umeniumba hivi? Ngoja nibandike kope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinaanza kuleta utafsiri, ni kwamba kanisa linaanza kuvamiwa na zile tabia za nje. Hatutakiwi kuvamiwa na zile tabia za nje. Ni lazima tutembee katika msingi wetu sisi kama kanisa. Mungu awabariki sana.
Amina, asante kwa mchango wako mzuri. Mungu akubariki. Karibu tena mtu mwingine. Asante kwa Mama Ima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya michango ambayo watu wanachangia, ni michango mizuri kwa sababu swali linatuhusu sana wanawake. Naona wanawake tumenyamaza muda mrefu tangu wiki iliyopita. Bwana asifiwe. Amina. Mimi ninavyoona kwamba yani kila kinachofanyika kwa mwanamke kwa upande wa mavazi ni tamaa ya mwili ndio inayompelekea kwamba mwanamke mpaka anahangaika kuchukua vazi labda fupi, gauni fupi au sketi fupi au sketi ya kubana au nguo ya kuangaza ili avae. Shida ni tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tamaa ndiyo inasababisha mtu mpaka anapoteza muonekano ule wa mavazi ambayo anatakiwa avae yanayoleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Naomba mwalimu nisomee kwenye Wagalatia 5 mlango wa 16 na 17.
Nitasoma Wagalatia 5:16.
17.
Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba ukifatisha mwili, mwili unapingana na roho, kwa sababu mwili hauwezi kufanya kitu ambacho roho inataka, na roho haiwezi kufanya kitu ambacho mwili unataka. Kwa hiyo wewe kama utaachilia mwili wako ufuate, yani kama utaachilia mwili wako kufanya kile kitu ambacho hakiipendezi roho, roho itakuacha ufanye, lakini ujue kabisa kwamba unapoteza mwelekeo, na katika mambo ya rohoni hautakuwa kwenye upande wa Mungu, bali utakuwa upande wa adui, kwa sababu mwili ni adui wa roho. Roho inatamani ufanye mambo yanayompendeza Mungu, lakini mwili unatamani ufanye mambo yanayompendeza shetani. Na ndio maana mwili unatumia nguvu kukushawishi wewe mwanamke uvae mavazi ambayo hayapendezi, ufanye vitu ambavyo havitakiwi. Na kweli kama anavyosema watu, unakuwa kwazo la watu wengine. Mtu anapokutazama alafu unasema nimeokoka, wakati mi kama nimeokoka alafu niko mitaani nitavaa suruali, na mtu asiyeokoka na anajua kabisa mimi nimeokoka na nitavaa suruali, nitavaa nguo ya kubana, kisa niko mitaani, kisa labda niko kazini. Sawa, huko kazini ni sheria ya kazi, lakini ujue wewe pia unaweza kutangaza msimamo kazini na bosi wako akakusikiliza, bwana, mimi nimeokoka, siwezi kuvaa mavazi haya, hawezi kufukuza kazi. Lakini ukifuatisha tamaa ya mwili unaenda kupotea, na mwisho wa siku unaangamia. Utakuwa unatembea kama mtu mzima, kumbe umekufa kiroho. Kwa hiyo tujitahidi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unapovaa nguo, jiangalie mwenyewe, hii nguo napita barabarani, je, nikoje? Bwana asifiwe. Jiangalie kwanza, jitathmini kwamba hivi mimi kweli nimeokoka? Je, hili vazi ninalovaa ni zuri? Unakuta mtu amevaa sketi, sketi iko juu ya magoti, anafika hapa anachukua leso anaanza kufunika miguu. Mimi huwa naangalia, sikuelewi. Umetoka nyumbani na hiyo sketi kaa nayo kama ulivyotoka nayo nyumbani. Unachukua leso ya shilingi 1000 ile unaanza kufunika magoti. Alafu mwisho wa siku ukitaka kusogea hivi inapanda, unashusha. Hizo sio yani hivyo sio vitu vizuri, havipendezi. Alafu kweli unatukwaza sisi tunaokuangalia, sisi wanawake unatutilia aibu. Hatupo hapa kwa ajili ya kuonyesha mavazi, tupo kwa ajili ya kwenda mbinguni, ili kwamba Mungu akija wote tuende mbinguni. Kwa hiyo yani tengeneza sana mambo yako ya rohoni, sio ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba niongezee kwenye Warumi 8:13 na 14.
Warumi 8:13 na 14 anasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amina. Mkiishi kufuata mambo ya mwili mnataka kufa. Ninatembea lakini nimekufa kwa habari ya rohoni, kwa sababu nafuata mambo ya mwilini, nabandika kope, nabandika kucha, sijui nafanya vitu vya ajabu ajabu, sijui yani unafanya vitu ambavyo sio vyako. Wewe umeshaokoka, umekombolewa, unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu kila kitu unachofanya. Kwa hiyo wanaoongozwa na Roho wa Mungu kwa upande wa watu wa rohoni, hao ndio wana wa Mungu. Na wewe kama ukifuata sana mwili utakufa, tutakuona mzima lakini utakuwa umekufa. Mungu awabariki sana.
Amina. Asante kwa mchango wako mzuri. Karibu kwa mzee wetu Naomi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Kumbukumbu la Torati 22:5 na 2:5.
22:5 anasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amen. Mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, na wala mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hii tunaona tunakengeuka nyakati hizi za mwisho. Shetani anajaribu kutuchukua, kuturejesha duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona mwalimu umeanza vizuri kuongelea habari ya kwa jinsi tunavyolea watoto wetu. Msingi mzuri unajengwa kwa mtoto wako. Wewe unajengaje? Jambo gani umemlisha huyu mtoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilitokea upande wa pili. Na sisi wakati tunalelewa, yani ukifika nyumbani, mimi babangu tulikuwa tunamuita mkoloni. Alikuwa ukifika nyumbani umevaa suruali. Haleluya. Haleluya wanawake. Suruali ni chukizo. Tusivae suruali. Suruali zimeumbiwa wanaume, zimetengenezewa wanaume, ni chukizo wanawake kuvaa mavazi ya wanaume. Suruali ni moja ya vazi ambalo lina predict ule uungo wa mwanaume. Haleluya. Japo wanasema yametengenezwa siku hizi kisasa. Oh, zipu inageuzwa hivi ni mwanamke, zipu ikigeuzwa hivi ni mwanaume. Mkato uliokatwa ile nguo ni ya kiume. Hata kama ingekuwaje, labda ukaenda ukaichana ukasema nitaitengeneza iwe sketi, lakini moyoni mwako unajua kabisa kwamba imetengenezwa kiume. Kwa sababu katikati ya ile vazi likichanwa, likashuka mpaka chini, likagawanya pande zote mbili, upande wa mguu na upande wa mguu, ujue hilo sio vazi la kike. Mavazi yetu yanashuka moja kwa moja. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa nikienda nyumbani, babangu ananiita majina ya kiume. Umefika siku nyingi hujamuona mzee. Kifika tu yeye amekaa pale nje, anajua fulani anashuka muda fulani. Anakuita sasa wale anakuita jina la kiume fulani, umefika. Naambia baba, mimi sio fulani. Anafunga kabisa macho, fulani umefika. Basi inabidi uondoke ukatafute kanga au kitenge kwa shangazi, na unaenda kumchukua shangazi, unakuja unapiga magoti, baba nisamee, nimekuja nyumbani vile ambavyo hukutarajia ningekuja. Alikuwa hapendi yule mzee, lakini kwa sababu ya makuzi tulilelewa kwetu, huwezi kuvaa lile vazi. Ila kwa sababu tukishakuja huku mjini unakutana na dunia inatuvaa. Wakristo mbinguni ni kazi nyingine, kwenda mbinguni ni hatua nyingine. Jikane. Biblia inasema tujikane wenyewe. Yesu alisema ukitaka kunifata chukua mzigo wako nifuate. Ukitaka kunifata lazima we mwenyewe uache vitu vyako umfate Yesu. Najua kuna vitu vizuri, tukivaa nguo hizi tunapendeza. Nguo fupi ni tunamkaribisha shetani kanisani. Nguo fupi unamkaribisha shetani mwenyewe. Yaani kuna wakati unavaa tu unajua kabisa hapa sijamtukuza Mungu, hapa Roho Mtakatifu hayupo. Hata tunapovaa, tunapotoka nyumbani, hebu pigaga magoti, mwambie Mungu nilivyovaa niko sahihi, alafu toka. Kabla hujafika mlangoni kitu utashuhudiwa. Kama umevaa vibaya atakwambia nguo sijaipenda, na kama uko rohoni atatusaidia. Kinachotupeleka wengi kuzimu, walokole wengi na hasa jinsia ya kike, ni vitu vidogo vidogo, kuvaa vitu. Anasema Mama Ima amesema ni tamaa. Ni tamaa, yani inaweza ikawa pia si tamaa kama hivi ambavyo, lakini wewe mwenyewe unavyojitazama unataka uonekaneje? Wewe unavyojitazama unataka watu wakuoneje? Unajiexpose kwenye taifa, unajiexpose kwa watu. Shetani anaachilia mwemko kwa yule mtu anayekuona, na wanaume wakikutazama wakitamani, rafiki yangu umezini. Tunaweza tukawa tunasababisha zinaa wenyewe. Unajiona mimi sio mzinzi, sijamiani na mwanaume wala nini, lakini kumbe miondoko yako tu unavyotembea, jinsi ulivyovaa, jinsi umeweka mikope, umeweka mikucha, kucha tunapopaka rangi, unachukua mambo ya shetani umeweka mwilini mwako. Ana ishara yeye, akiangalia tu ajua huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Kitu chochote hakimpi utukufu Mungu ni matukano na machukizo mbele za Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie. Vile ulivyoumbwa, anasema nimekuumba kwa mfano wangu. Amekuumba kwa mfano. Sasa kama umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hivyo vitu vingine unavyoviongeza vinaondoa ule utukufu wa Mungu. Nywele zetu zimejikusanya, ni sokota, ni ngumu, ni laini, ni ngumu. Hatuwezi kufanana na Muhindi, hatuwezi kufanana na mtu yoyote Mwarabu. Kwa hivyo vile Mungu alivyokuumba alimaliza kabisa, akasema nimekamilika, nimejikamilisha kwa Naomi. Sasa nikianza kunyoosha nyusi, nikaanza kuongeza rangi kwenye kucha zangu, nimebadilisha, nimeanza kutoboa masikio kila mahali, nimejichora tattoo, nimeongeza marangi mara midomoni, mara yani tumejiongezea vitu vingi ambavyo Yesu mwenyewe anaangalia, mbona huyu sikumuumba? Mbona huyu sikumtengeneza awe hivi? Kwa hiyo tunaona shetani anaingia kanisani kwa urahisi kwa sababu ya vile vitu tunavyobeba. Unakuja vizuri, huna dhambi, unajiona kabisa niko vizuri, lakini ukiangalia kichwani una cha shetani, mkononi una cha shetani, miguuni makucho, ardhi inakanyaga kwa mnyayo wako, asema mahali nilipokupa nimekupa kumiliki, lakini miguuni mwako tayari umeweka rangi, umeweka likucha. Au unamiliki wapi? Huwezi kumiliki ardhini, mbinguni nako kwa sababu hujafika haupo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tumejizibia kumuona Bwana kwa wepesi. Hili la mavazi ni jambo linalitikisa kanisa, ni jambo linaumiza, linamuumiza Bwana, linamuumiza Yesu. Kwa hiyo tujitahidi, jichunguze. Anasema katika ile Zaburi ni 100 na ngapi? 139, ule mstari wa mwisho anasema nichunguze Bwana, uone kwamba ngapi? Uone unijaribu. Wakati mwingine unamruhusu Mungu akujaribu, uone iko njia gani iletayo majuto ndani yangu. Unamwambia Mungu kwa sababu yamkini hatujijui kama tunamkosea Mungu, lakini kwa sababu tunaenda mbinguni, mpendwa, kila kitu kilichoandikwa kwenye neno, ukirudi mbinguni atakwambia, ukirudi pale kwenye hukumu anakuambia hiki nilikiandika hukukijua, nilisikia akisema tu akisikuelewa. Muulize Mungu hiki kina maana gani? Muulize. Haleluya. Tumuulize Mungu hata kama kuna habari ndogo ndogo, wewe muulize Mungu ina maana gani? Haleluya. Mimi nasema hivi kwa sababu Mungu wetu anasikia. Wakati mimi sijui habari hata za Yesu, mtu mmoja ananiambia wewe muulize Mungu, wewe unasema na wanadamu, nisemeshe. Mimi ilikuwa rahisi, ngumu sana kuokoka, maana nilikuwa upande wa pili. Kwa hiyo nilikuwa nikilala muza Mungu, wewe unasema, wewe unasemaje? Niko sehemu sahihi. Lakini ilichukua muda hata miezi 5 kama sio mitano minne, Mungu alinisemesha. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo Mungu anasema nimewaficha watakatifu wangu. Hatufichi jambo, maana anasema alitufia msalabani. Kwa hiyo tujichunguze, wanaume, wanawake, tujichunguze. Tunakata jinsi, kuna jinsi tunanyoa nywele zetu kwa wanaume, kuna jinsi tunavaa mavazi kwa wanaume. Wamesema mavazi ya kubana, hata sio mavazi ya kubana. Saa nyingine kuna mtu anaweza kavaa shati, unaona kabisa hili shati halimpi Mungu utukufu. Yaani shati limemchora kila mahali, shati tu limemchora. Achilia hizo suruali, unaangalia kabisa unasema hakika na mtu amesimama anamwabudu Mungu. Kuna vitu vidogo sana Mungu anatuangalia, anasema hakika bado hatujapata maarifa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, na hili somo linatuhusu wote, linahusu wazazi wote. Jitahidi kumvalisha mwanao vitu vya kumpa Mungu utukufu. Jitahidi kumsaidia mwanao asiende kwenye njia zile ambazo ni mbaya. Jitahidi kutunza nywele zake. Tumeanza kuweka watoto wetu wadogo nywele dawa, umeanza kumsokotea na marasta, unaanza kumchosha mtoto na vitu vya kidunia, na kuambia kitu chochote ambacho hakimpi Mungu utukufu kakeka mwilini mwako ni chukizo. Mungu atusaidie sana.
Amina. Asante kwa mchango, tumshangilie Bwana. Amina. Karibu mwingine kama yupo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nichangie kidogo japo muda umeenda kwenye suala la mavazi. Ni swala ambalo ni swala gumu, Ni swala gumu kwa maana ipi? Ni swala gumu kwa maana kwamba ni kitu ambacho kama vile kimeunganika na nafsi na mioyo ya watu mno. Leo hii kumwambia mtu aache vazi ambalo ameshalizoea kulivaa, anaweza asilivae kanisani lakini akalivaa huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo linamhitaji Mungu sana, na mimi niseme tu kwamba ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndiye ambaye anaweza akamsaidia kuhusu hili suala la mavazi, kwamba aweze kubadilika, aweze kuondokana na hilo vazi ambalo halina utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni swala gumu sana, ni swala gumu. Mimi ninaliona ni gumu kwa sababu tulishafanya wakati mwingine tulishaongea hata na watu sio mara moja, kwa maneno, kwa maelekezo ya namna yoyote kuhusu swala la mavazi. Wakati mwingine watu tumewafuata moja kwa moja kuhusu moja, mbili, tatu, lakini anabadilika kabisa na kuona wewe adui, mwisho kesho anaendelea na lile vazi. Kwa nini? Kwa sababu si kwamba masikio hayajasikia wala hajawahi kusikia hata kanisani kwamba hicho unacho mavazi ya namna hii hayastahili kabisa. Wanasikia na wanaelewa kabisa, lakini kwa sababu ndani hakuna lile onyo la ndani la Roho Mtakatifu kumuonya mtu, inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtihani mkubwa, na Mungu atusaidie, tumpe Roho Mtakatifu nafasi ya kutosha sana kwenye maelekezo ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu ukimpa nafasi ya kutosha kwenye maelekezo yote ya neno la Mungu, maana yake na hili la mavazi ni mojawapo pia ya maelekezo ya neno la Mungu, kwamba tuvaeje na tuweze kuishi vipi kama watu wa Mungu kwa habari ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia swala la mavazi hata kwenye uumbaji wala halikuwepo. Mungu hajashughulika na masuala ya mavazi. Hajashughulika na masuala ya mavazi. Mungu aliumba tu, aliumba. Lakini masuala ya mavazi ni matokeo tu ya dhambi, ni matokeo ya Adam na Hawa. Baada ya kuona kwamba wamemuasi Mungu, ndipo wakakurupuka wao kama wao, wakaanza kwenda kutafuta majani na kujishonea ili iwe nguo kwa ajili ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakakurupuka kwa ajili ya kujishonea mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swala lile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kujistiri, ya kujificha, maana wameshajitambua kwamba wapo na hali ya namna ile. Na Mungu akaingilia kati mawazo yao, na yeye akaona hata hilo vazi ambalo pia wameliandaa kwa ajili ya kujistiri pale ilikuwa halitoshi, bado ilikuwa halitoshi kujistiri. Mungu akaandaa mpango mwingine wa mavazi ambayo aliona pengine yangeweza kuwastiri wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaandaa vazi la mnyama. Na sasa hivi kinachosumbua sana ni namna tu ya mitindo, mambo ya dunia, mitindo ile ambayo inaanzia huko kwenye aina ya mawazo ya watu. Sasa ile mitindo inapokuja duniani, inapokuja kwa watu wa mataifa, hata kanisa nalo linaingia kwenye ile aina ya mitindo. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu mwenyewe kuhusika kwenye aina hii, inakuwa ni mtihani, ni mtihani sana, ni mtihani. Na pia niseme tu kwamba mfano wale vijana wanaosema kwamba wanawake wanachangia kwa sehemu kubwa sana sisi kuwa kama wanatubaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza usibakwe kanisani, lakini huko nje tunakopita hivyo hayo masuala yapo. Yaani huwezi kumzuia sasa binti ambaye yeye hayupo kanisani kuvaa vazi ambalo yeye mwenyewe anaona kwake ni urembo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwake anaona hii ni vazi zuri. Kwa hiyo sisi hao watu tunakutana nao sehemu yetu tunayopita hao watu hapa kanisani wanaweza akafanya hivyo, lakini huko mitaani. Kwa hiyo tujitahidi, Roho Mtakatifu atusaidie ili kwamba tuifishe miri zaidi, tuifishe miri zaidi, ili tutakapokuwa tunatazama basi tusiwatazame kwa kuwatamani. Bwana Yesu asifiwe. Uwezekano huo upo, uwezekano upo wa kuacha kumtazama mwanamke kwa kumtamani. Unaweza, hilo linawezekana. Sio kwamba ni sisi tu leo, hata tokea hapo wanawake walikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia washindi walikuwepo ambao wanaweza kuishi na wanawake wamevaa mavazi ya kila aina, lakini kwao isiwe tatizo. Kwa hiyo tusikubali kwa haraka sana kubakwa na wamama ambao wanavaa mavazi yale ambayo wakati mwingine ni ya hatari. Mungu awabariki kwa amani.
Amina. Asante, tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana kwa makofi matatu tena. Amina. Muda wetu umeisha. Kuna mchango mwingine? Kuna mwenye mchango kama yupo? Amina. Wekeni basi. Alafu Jumapili tutaendelea. Na tumefika mwisho kwa siku hii ya leo. Nadhani Mungu anayo makusudi ya kuirejesha ile imani yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Maana adui aliiba ile imani tuliyokuwa nayo, akaiba msimamo wako, akaiba msingi wako, ukabaki wewe na msingi wa adui. Hivyo niseme kwamba Mungu awabariki kwa michango yenu. Tuwashangilie tena wote ambao wametoa michango yao, na tumshangilie Bwana kwa maana yeye amekuwa mwalimu wetu na msaada wetu kwa kila wakati. Amina. Mungu awabariki. Karibu kiongozi wa sifa, na utaomba kwa ajili ya kuahirisha ibada ya Sunday School. Barikiwe na Bwana.